Binadamu kakumbwa na usiku wa kiza mara mbili. Kiza cha kwanza ni pale pindi anapokuwa katika ufukoni mwa tumbo la mama yake, ndani ambapo alikuwa hafanyi kitu chochote, anaishi bure, anapumua bure, kila kitu anafanya ni bure. Kila kitu kilikuwa kinapitia kutoka kwa mzazi wake. Mtoto kama yule analelewa miezi 9 katika ufuko wa tumbo la mama yake. Baada ya miezi 9 anatoka katika ufuko kama ule, anakuja katika ulimwengu kupitia mzazi wake. Kijana kama yule kalelewa katika tumbo la mama yake, mama huku akibeba maumivu makali, mama huku akipata shida, karaha na kila kile alichopitia kwa sababu ya mtoto kama yule. Mtoto anakuja anakuwa, mtoto anakuja kuwa na maisha mazuri, anakuja anamfedhurukia mama yake, anakuja anamwona mama yake sio bora kwa maisha tu ya mpito. Anakuja anakumbana na kiza cha pili, kiza cha pili ambacho atakuwa peke yake, atakuwa yeye na mwanandani, hakuna kitu chochote kile ambacho kitakuwa akonacho, ni yeye na ubaya wake na sanda yake na amali zake zile ambazo atakazokuwa amezichuma ulimwenguni. Ukivuna pantupu utapata patupu, ukivuna pazuri basi utakuwa wewe ni mwenye faizi. Uko na zawadi gani ya kwenda nayo wakati unaingia ulimwengu wa kuzimu? Ni vipi tumejiandaa katika maisha yetu ya baadaye? Ni vipi tumejiandaa kwenda kukutana na Mola wetu, Mola wa muumba wa viumbe vyote? Tuko tayari na kiza cha pili? Tuko tayari na kiza kinene ambacho hata kinashinda kile kiza cha kwanza? Maana kiza cha kwanza alikuwa tunapumua, kiza cha pili ilikuwa tuko ndani ya tani 7. Jinsi gani utakuwa unaishi katika maisha yale? Halahala jamani, sisi na amali zetu tusikose kumcha Mwenyezi Mungu, tusikose kumsabihi Mwenyezi Mungu. Tuhakikisheni kwamba tunamsabihi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, Mwenyezi Mungu atuhurumie, Mwenyezi Mungu atakabali msamaha wetu. Amin ya Rabbi.